Ambao unajua ni kitu hakiongelewi. Kwa hivyo mkisiri mimi mzee kwamba nyinyi mtakuwa kamati na wa kujulahi kwa hali na mali, pesa pesa, umasikini umasikini, lakini umepiane itakuwa na machozi. Sasa niwaambie, si rahisi venye mnafikiria. Huyu mzee muulize, kwa nini hapo chungu aling'ang'ana nile kitu ndio ina akaikosa. Inakuanga hivi, kuna kuanga na deep state, kuna vitu vinapangwa. Nini mkiondoka hapo kuna vitu vitapangwa. Na kuna watu wananunuliwa, huyu mzee anajua. Unafikiri watu wananunuliwa?
Haya, sawa sawa sawa.
Twende sasa. Sasa poleni sana, wewe mkutano mmoja nimalize. Poleni sana. Mimi kwa majina naitwa Samuel Mgasi Malunga, niko na nasikia mashetani inapanda.
Sawa, maliza, maliza, maliza. Sawa, malizia.
Nimekuja Zombo, nimekuja Zombo kwa sababu moja. Bado eh? Mimi nakuanga hivi. Kuna dada amesimama hisia na mimi naongea kwa sababu ya utu uko ndani. Juzi tulitunga nyimbo inaitwa Umasikini Teke. Huyu mzee amesema hizo vyote vyote ni umasikini tu. Anafuata huko kwa nyumbani ni umasikini, anafuata huko sijui ni umasikini, sijui ni umasikini. Kasema hapa basi, kwa hivyo umasikini ndio hapa ndio mfanya kila kitu. Harambee za kanisa ni umasikini, shule sijui ni umasikini. Tukaimba nyimbo moja na hawa baba teke ni wao. Mzee mzee, kidogo. Inuka kidogo.
Ah.
Dakika moja, dakika moja. Inuka bila kwambia shetani, huyu ni pepo. Huyu ni pepo. Huyu ni pepo. Na kwa sababu ni pepo tunamtoa. Kwa sababu ni pepo tunamtoa. Huyu ni pepo. Kwa nini huyu mzee asikuwe gavana? Ni kwa sababu ya nini? Na haya. Sasa mzee, nafikiri mimi nitaimba.
Dakika moja.
Hawa wenye uwezo watayarishe miguu. Dakika moja, si dakika sekunde 2. Haya. Twende pole pole. Hapa nasema hivi. Chukua, chukua vitu. Haina shida, chukua. Nasema hivi. Zombo hii. Zombo hii ni umasikini ndio umetufikisha hapa. Na leo tuna launch na Mheshimiwa Boga nyimbo ya umasikini teke. Umasikini teke. Umasikini teke. Sawa. Sasa mimi nitasema hivi. Uongozi mbaya teke. Pole pole bro, wewe utachukua video tu. Utachukua. Umasikini teke, si ndio? Uongozi mbaya teke.
Teke.
Yaani wewe kazi ni nini?
Teke.
Teke. Si ndio mheshimiwa? Twende nalo pale.
Piga meza
Haya. Uongozi mbaya teke.
Teke.
Kukosa barabara Kwale teke. Wamama kukosa kazi teke. Hapa Zombo wasichana wadogo kuwekwa mimba teke. Wazee hawana kazi teke. Vijana wamesoma wako huku mabarabarani wanafanya bodaboda teke. Kukosa ajira.
Tosha, tosha.
Kukosa ajira ni? Kukosa hospitali.
Teke.
Kukosa elimu.
Madawa. Teke.
Pale hospitali hakuna dawa.
Teke.
Zombo hii. Haya, ya mwisho tukae. Tukae. Nashukuru. At least umeenda
Kwa hivyo nafurahi kwamba tumechangamka kidogo na tunapiga teke kila aina ya shida ambayo inatukabili kama jamii, na inawezekana. Muhimu ni sisi tu tukubali kwamba inawezekana. Kuna mambo mengi ambayo yameongelewa. Nyinyi tutieni kwenye maombi, na sisi tunajua kwamba watu wetu wamekabiliwa na shida nyingi. Kwa hivyo pia sisi tunajua kwamba kule kushikana ndio suluhu ya Kwale. Itatuwezesha sisi kuunga serikali ambayo ina uwezo wa kukabili hizi shida zetu, ina uwezo wa kuleta Wakwale pamoja wawe kitu kimoja, ina uwezo wa kuhakikisha kwamba tunatetea rasilimali zetu, ina uwezo wa kuhakikishia mradi kama huu haufanywi kiholela tena, unafanywa katika misingi ambayo wananchi wamelindwa na wanafaidika na Kwale pia inafaidika, ili miradi kama hii isifaidishe watu wengine.
Kwa hivyo nafurahi kwamba tuko pamoja na tutashirikiana na Mheshimiwa Lung'anzi kuhakikisha kwamba tunafanikisha hii safari. Pili, hili swala la chama sahihi lisiwaume vichwa. Sisi tuko ODM kwa sababu hapo ndio watu wetu. Unajua sisi tumejenga ODM pale, kamati mpaka polling station, na hatuwezi iachilia tu iende hivyo. Kwa hivyo tunaishikilia bado na tutaendelea kuishikilia, lakini ajigo kwamba unafuwa kunona marisi marisi, manake bahari taina msena. Kwa hivyo tuko baharini, lakini tuangalie yale mazingira yetu. Kwa hivyo kwa sasa sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, lakini option zote ziko kwenye meza. Alafu nafikiri haya mengine yalikuwa mawaidha nasaha, na tumezikubali kwa sababu katika kutembea kwetu tunajifunza pia jamii inasemaje, jamii inafikiria nini. Lakini la msingi kabisa, watu wa Dzombo, ile map ya hii mining area ishatoka, inaonyesha map na inaonyesha zile sehemu ambazo zitakuwa affected, na maeneo ya karibu pia yatakuwa affected, maana si hapa peke yake. Kuna watu ambao watoka mbali, lakini pengine walikuwa na huduma fulani ambazo anapata. Kwa hivyo zile huduma zikikatika, kila mtu atakuwa affected. Wakati wa kukaa ni sasa, wakati wa kupanga yale mambo ambayo